Na kuahidini katika ubunge, nitakapokuwa mbunge, kuna fedha kwanza huwa zinatolewa na serikali halmashauri kwa ajili ya mikopo kwa Watanzania, na huwa zinakwenda katika kila manispaa, na wabunge pia wanashirikishwa katika kuzielewa na kuzipokea. Lakini tayari kuna mfuko wa jimbo ambao kazi yake ni kusaidia wakazi wa jimbo. Wataalam nimekaa nao, wamefanya tafiti na kuhakikishieni kwa 100% kwa fedha hizo tunao uwezo wa kufungua sakosi ya jimbo, mama zetu wakapata mikopo ambayo haitokuwa na sifa za kausha damu, ambayo haitokuwa na sifa za kuwafanya wachukuliwe thamani zao za ndani, makabati yao, mafriji yao yachukuliwe, yaani yakapigwe mnada kwa sababu ya mikopo. Nitakwenda kulisimamia hilo katika jimbo letu, na huo mkopo hautakuwa na riba za kinyanyasaji. Mipango inapangwa na sisi wenyewe. Tunaweza tukatengeneza utaratibu mzuri, kwa sababu ni mkopo na kuna watu watakuwa wanasimamia. Basi kila atakayekopa atakuwa anarejesha ziada ya asilimia chache kama huduma isiyozidi 10 katika ule mkopo atakaokopa. Sio leo mtu anakopa analipa riba mpaka 50% na ana uwezo wa kuilipa, ananyanyasika mpaka inafika mahala anajikondea. Mkopo unapewa jina la kausha damu kwa sababu mtu anakaukiwa, wengine wanadondoka kwa mastresi na mambo mfano hayo. Mbagala tutakwenda kulisimamia hilo.
Nilikuwa bungeni na nilikuwa natetea mimi wakati nilikuwa viti maalumu kuhusu huduma ya afya, hususani ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Nilizungumza ndani ya Bunge la Jamhuri, lakini juzi tumesikia pale Tanganyika Packers wakasema kwamba maiti zitaruhusiwa wakazike, baadaye ndugu atarudi kudaiwa. Ndugu zetu, tuambiane ukweli, zilongwa mbali zitendwa mbali, kazi iko pale pale. Hiyo maiti ya CCM ya kafu ya chama chochote bado itazuiliwa kule. Na kuombeni tulete mabadiliko. Sisi wananchi hususan wa Afrika, tukishamaliza msiba tunakaa jioni, tunalipa madeni, tunauliza sanda kiasi gani tunadaiwa, ubao kiasi gani. Lakini sasa tumeongezewa deni na serikali ya CCM